Sasa namkaribisha Mhashamu Baba Askofu Yudathadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ili aweze kutupatia neno. Baba, karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Chancellor na mapadri wote, Mheshimiwa watawa, viongozi wa kamati tendaji na familia yote ya Mungu, amani ya Kristu iwe nanyi. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuiona saa hii. Pili, nawapongeza kwa kuifikia siku ya leo na kuelekea kuanza mwaka mpya. Mwaka mpya ni safari anayotuzawadia Mungu, safari ya imani, safari ya maadili, safari ya ushuhuda. Kwa sababu hiyo, napenda kumwalika kila mmoja wenu kwa msingi wa imani yetu, jiwekee malengo mazuri kwa mwaka wa 2022. Jiwekee malengo kama mwanafamilia, jiwekee malengo kama mwanajumuiya, jiwekee malengo kama mwana kanisa, kwa namna ya pekee parokia Mtakatifu Yosefu. Lakini kwa sababu viko pia vyombo vya habari, nielekeze ujumbe huu kwa kila mwanajimbo, nikimwalika kila mmoja kadiri ya ushiriki wake katika uhai wa jimbo letu na kanisa lote kujiwekea malengo safi, malengo bora, malengo ambayo yatadhihirisha zaidi ushuhuda unaotupasa kama watu wa Mungu. Nawaomba kila mmoja alenge kunuia kuliona jimbo letu na kanisa letu likisitawi na kuimarika zaidi, liwe chombo cha ushuhuda na uinjilishaji kwa majimbo yote ya Tanzania. Naomba kwa namna ya pekee tuweke uzito katika malezi ya watoto ambao wana haki ya kurithishwa imani, malezi ya vijana ambao wana haki ya kuwekewa misingi imara ya imani, na malezi ya kila mwanajimbo. Kwenu wana St. Joseph na wanajimbo wote, nawaomba muimarishe umoja na mshikamano, kwa sababu hivyo ni mihimili ya usitawi wa kanisa. Kila mmoja anuie kuliona kanisa linakuwa, kanisa linaimarika, utawala wa Mungu ukidhihirika zaidi na zaidi. Naomba pia yale ambayo nilisema katika mahubiri ya kuwakumbuka na kuwaombea wengine tuyape uzito. Tunatambua kwamba tunatofautiana kwa changamoto, Tunatofautiana kwa maisha tunayoishi. Basi tubebane mbele ya Mungu, tutakiane mema na tusaidiane katika safari. Tuombeane uhai na usitawi kusudi maisha yetu katika mwaka 2022 yaweze yakaleta faraja na fanaka kwa kila mmoja. Kwenu nyote heri na baraka za mwaka mpya.